Bosi, sema kweli hesabu za hapa zimekuwa ngumu sana. Yaani tokea wiki lililopita hatuuzi kitu, tupo tu hapa tunatazamana, tunaingiza hasara. Hakuna mteja anakuja kununua, hakuna mteja anakuja kula. Kwa siku unaweza ukaona labda nimepata wateja watano. Ukilinganisha na awali tulikuwa tunapata wateja wengi sana. Kwa siku tulikuwa tunapata wateja zaidi ya 50. Sasa mpaka kupata wateja watano ni kwamba wamepungua sana. Kwa kweli biashara imekuwa ngumu, hata hesabu za biashara yani mpaka aibu. Hata uangalie mwenyewe humu ndani, yani siku nyingine kama hivi unapofungua tu unakuta wateja hapo nje wanasubiri huduma, lakini angalia saizi hakuna hata mteja mmoja humu ndani. Kwa hiyo ni kwamba biashara imeshuka sana. Derrick, unataka kuniambia kwamba tumepoteza wateja, hawaji kabisa na tunapata hasara? Huwezi ukafikiria labda ni kwamba huduma imepungua au ukarimu kwa wateja umepungua, au labda wateja watakuwa wameenda sehemu nyingine, kuna mtu mwingine labda atakuwa ameanzisha biashara kama hii. Umejaribu kufikiria hivyo vitu? Na je, tumebakiwa na bajeti ya shilingi ngapi? Yaani namaanisha kwamba kiasi kilichobakia katika mauzo, katika faida, sehemu ambayo unaweka hela za biashara. Bosi, sema kweli hela iliyobaki ni ndogo sana. Hela iliyobaki tunaweza tukaendesha huu mgahawa ndani ya siku 9. Na kama tutaendelea na hii hali inamaanisha kwamba baada ya siku 9 tutakuwa tumefunga, tutashindwa kutoa baadhi ya huduma, tutashindwa kuhudumia wateja. Ndio hivyo. Na hakuna haya maeneo ya karibu mgahawa uliofunguliwa ambayo una hadhi kama huu wa kwetu. Hii restaurant yetu tu ndio ina hadhi ya juu, hakuna mgahawa mwingine. Kwa hiyo sielewi wateja wameenda wapi. Siwezi nikasema labda kuna mtu mwingine amefungua biashara au hajafungua biashara, maana sijazunguka sana. Lakini nilijaribu kukutana na mmoja ya mteja wetu sana hapa, nilivyomuuliza akasema yeye kwamba yeye anakula tu nyumbani, hivyo tu, hakuniambia hata ni wapi anako ambapo amebadilisha hii huduma. Kweli Derrick, hii hali ni ngumu. Nitajaribu kwenda kule kwenye mgahawa wa Keti, labda anaweza akawa na kiasi cha ziada zaidi. Kama atakuwa na kiasi tutakuja kuhamishia huku, labda ni jambo ambalo tunapitia kwa wakati mfupi tu. Au ndio mauzauza yameanza kutokea, maana asubuhi nimeamka gari langu haliwaki kabisa. Yaani namwita fundi anasema eti injini imenoki. Gharama kubwa, nakuja hapa labda nitapata hela ya kuweza kutengenezea gari langu, naona hamna hela. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hizi mali zimeshaanza kupotea. Ngoja nijaribu kwenda kwa Keti, lazima atakuwa na hela, lazima atakuwa tu ana hela. Hapana, lakini haziwezi hizi mali zikapotea kizembe hivi, haiwezekani kabisa. Itakuwa tu labda ni upepo, labda ni biashara zinakuwa mbaya. Mbona humu ndani kama vile hakuna huduma yoyote? Mbona kama vile mmefungwa kwa muda mrefu sana? Inamaanisha kwamba Keti amekasirika, ana hasira juu yangu. Mpaka naacha vitu kienyeji yenyeji hivi. Yaani biashara tumeandikishana mkataba afu yeye anaiacha tu.
Hapana, siwezi kukubali, yaani sikubali kabisa. Ngoja kwanza nimtafute, nijue ana tatizo gani, au pengine anaumwa, naweza nisijue pia. Au amekimbia na hela zangu, maanake mjini hapa yawezekana mtu akakimbilia huko na pesa zangu zote. Ngoja nimtafute kwanza. Nimepita eneo la biashara, lakini ajabu nimeona papo wazi, yaani hapajarudishwa na makufuli. Alafu ni kama siku mbili tatu, ni kama vile hapajafunguliwa kabisa. Sijajua labda kuna changamoto gani. Ni kwamba Beni, mimi siwezi tena kufanya kazi yako. Samahani sana, siwezi kabisa.
Kazini ni wiki sasa inatimia sijaenda pale, lakini hujanipigia hata simu kuniuliza.
Kusema kweli Keti, wiki zima hili hapa sijapita kabisa kuangalia kwenye biashara zangu. Kwanza ndio ninapita leo.
Achana na biashara, mimi na wewe pia ni wapenzi, lakini umeshindwa hata kunitafuta jamani.
Ni kwamba tu nilitingwa kwa kweli, ili wiki nilikuwa na mambo mengi sana, ndio maana nilishindwa hata kukutafuta. Nilipenda tu kujua ni vitu gani ambavyo vimekufanya usipafungue pale kwa wiki nzima.
Beni, hivi biashara zako ni halali kweli? Unazifanyeje fanyeje? Mbona mimi sielewi? Ule mgahawa ulikuwa ni wa kwetu na sisi tuliachiwa na mjomba yetu, lakini sijawahi kuona hata siku moja kitu cha ajabu.
Keti, kwa nini unasema hivyo? Mbona sielewi?
Beni, ulielekea maliwato ulipoingia kwenye mgahawa wako.
Hapana.
Yaani kuna nyoka mkubwa sana kule, yupo kule anafoka tu. That's why wote tumekimbia, tumeshindwa kabisa. Hata mimi nimeshindwa kabisa kuendelea na hiyo biashara.
Nini? Nyoka mkubwa? Yaani mna uhakika kabisa mlimuona? Kweli mambo yamekuwa magumu, yaani hata kwenye chumba changu cha siri hela yenyewe haieleweki. Sijui nifanyeje au nirudi tena kwa babu. Yaani kwa sasa hivi nimekuwa kama vile nimechanganyikiwa ujue.